Sababu tushafunga mara sita, haijawahi kutokea. Mvuto pia umepotea. Pacome hajakuwa mzee, Pacome ni mzuri, anawaficha tukaficha makucha yake Pacome. Na sasa hivi wanasema wameambiwa Pacome anaumwa, ni mgonjwa, hatacheza. Kwa hiyo sisi hatutoi tamko kwamba Pacome yuko dimbani. Wataona tu surprise siku. Ndio hapo sasa mioyo yao itakavyopasuka kwamba huyu jamaa tuliambiwa mgonjwa, kumbe yupo. Pacome kaambiwa relax, tulia, fanya mazoezi nini kama mgonjwa.
Ikitokea mmewafunga mara saba mfululizo, tunaweza tukasema kwamba dabi ya Kariakoo imepoteza mvuto.
Imepoteza mvuto, hata sasa hivi pia imeshapoteza mvuto, kwa sababu tushafunga mara sita, haijawahi kutokea. Mvuto pia umepotea sasa hivi, ndio maana tuwaambia na nyinyi jitahidini, sajilini wao kila siku migogoro, umeona. Kwa hiyo tunawafunga tena mara saba, alafu sasa ndio wataenda kujiuliza. Naona ule uongozi safari hii utafukuzwa wote, ule uongozi tukiwapiga uongozi utafukuzwa wote, na si ubingwa wetu tutauchukulia kwao.
Wewe unadhani nyie mnapatia wapi kwa Simba kila siku mnafunga? Kitu gani ambacho mnakipatia ambacho wao wanakikosea?
Unajua sisi ni wachezaji wetu jinsi walivyo, na tunajaribu kusajili sana sisi makocha ambao wazuri, ambao hawana majungu majungu, na sasa hivi ule ujungu ujungu kote kwenye Yanga sasa hivi hamna, kwamba sijui mchezaji yule lazima acheze sijui nini, hamna. Sasa hivi anaachiwa kocha mwenyewe, yeye ndio apange, labda kukitokea mistake tu watu wanakaa wana discuss. Kwa hiyo wao bado wana mambo yale kwamba aicheze huyu au asicheze. So unaona mpaka washabiki wanapanga timu, washabiki wao wanapanga timu wa Simba, sio kocha. Lakini sisi hatumuingilii kocha. Umeona, labda ni fikira tu za shabiki. Pale singeingia, lakini kocha mwenyewe anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ndio tunajivunia sisi timu yetu.
Kwa hiyo kwa unachokiongea kwamba kwa ufupi ubingwa pia msimu huu ni wa kweli.
Hiyo mia, yani lazima ubingwa wetu.